Na kuamini qadari kuna mambo manne. Jambo la kwanza ni kuamini elimu ya Allah tabaraka wa taala al-azali, ambayo ni ya tangu na tangu, yani haina mwanzo yani. Hilo ni jambo la kwanza katika kuamini qadari. Jambo la pili, kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ameandika kila kitu, ameandika kila kitu chenye kutokea mpaka siku ya Kiyama katika lauhil mahfuz. Kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ameandika kila kitu fi lauhil mahfuz, kila kitu ambacho kitatokea mpaka siku ya Kiyama. Jambo la tatu, kuamini mashia ya Allah tabaraka wa taala, kutaka kwa Allah tabaraka wa taala. Maana yake nini? Maana yake mambo yote yanatokea kwa kutaka Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, liman shaa minkum an yastaqim, atakayetaka miongoni mwenu kuwa na msimamo. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na hamwezi mkataka isipokuwa akitaka Allah tabaraka wa taala rabbul alamin. Kwa hiyo fa inna jami'a al-khalqi khalquhu, viumbe vyote ni vya Allah tabaraka wa taala. Wa jami'ul mulki mulkuhu, na ufalme wote ni wa Allah tabaraka wa taala. Hakuna chenye kutokea katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala isipokuwa kile ambacho amekitaka Allah tabaraka wa taala. Jambo la nne katika kuamini qadari, wa khalquhu likulli shay, Allah tabaraka wa taala ameumba kila kitu. Allah tabaraka wa taala ameumba kila kitu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, Allahu khaliqu kulli shay, Allah tabaraka wa taala ndio muumbaji wa kila kitu. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni muumbaji wa kila kitu. Na Allah akasema, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumba na yale ambayo mnayafanya. Kwa hiyo viumbe na yote ambayo wanayafanya yameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni lazima kuamini kwamba mambo yote yameumbwa na Allah na inaingia dhati na yale ambayo yanasimama katika dhati, min harakati wa sakanati, katika haraka, katika utulivu. Kullu dhalika khalqu lillahi subhanahu wa ta'ala, yote hayo yameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizo ndo daraja nne katika kuamini qadari, kuamini elimu.